Ndio hivyo.
Ukiachana na dada yetu Mobeto kujizolea minyama kwa Aziz Ki, sasa hivi anafuata Official Nai za chini chini na Pacome, mzee wa bleach, mzee wa kuwakanda Simba. Official Nai yupo kwenye penzi zito na Pacome, lazima ikuchome kwa sababu unajua matokeo yaliyokupata. Kwa hiyo bwana, licha ya Official Nai kugombana na Gigy Money kwa sababu ya Pacome, na Gigy Money alithibitisha hilo pia, Rai naye akawa anapinga pinga kidogo, lakini ukweli ni kwamba hawa wawili hao wapo kwenye penzi zito. Official Nai dada yetu yupo kwenye penzi zito na Pacome mchezaji wa Yanga.
Ishi hapo hapo. Tuseme mambo hivi tu, yani aeleweke. Hapa tunachambua. Zilizokiki tunazichambua vizuri, zikiki vizuri. Sasa huyo bwana
Au nyingine fununu. Usisahau.
Sasa huyo damu kubwa Gigy Money huyo, yeye ambaye anamchukia mwenzake kwa sababu ya Pacome, sio Pacome. Sasa huyo Gigy Money bado yuko na Pacome au kashaachwa?
Kashaachana naye.
Kumbe ushaachwa. Sasa kero yote inatoka wapi?
Kashaachana naye.
Chuki inatokea wapi? Umeachwa. Damu kubwa umeachwa.
Sasa hivi yuko na kijana mmoja anaitwa nani, Liki, sijui nikikumbuka jina lake vizuri nitakwambia, lakini yupo naye sasa hivi. Nani? Liki? Ndio ambaye yuko naye sasa hivi kwenye mahusiano.
Basi sasa yeye atulie na mtu wake huyo. Siuliki, siulinki, atajua koko. Lakini amwache mwenzake. Ndio haya tunaulia vinyanga. Ukiachwa achika. Damu kubwa umeachwa, hebu mwache mwenzako naye muda wake enjoy. Naye ale raha zake, ale minyama yake, kitu gani?
Ale minyama.
Jamani, kwani watu jamani mkiachwa mwachiki?
Lakini dada zetu basi muolewe kama Hamisa Mobeto, mnakoma wapi?
Na wewe naye kakwambia kuolewa ndo tunzo nani?
Waolewa waeke heshima. Mbona dada yetu kaolewa?
Na wanaolewa wanakaa tu mwezi miezi 6 wanarudi.
Mobeto.
Bwana, ndoa sio kitu cha kuchezea.
Inategemea na bahati. Inategemea.
Unanielewa? Kama mtoto yoyote unajielewa, kama mwanamke unajielewa, mwanamke yoyote unajichambua. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ukijiona bado hujafikia, boost time. Endelea cheza nini?
Kwa hiyo unawashauri nini? Unawashauri nini?
Watulie na damu kubwa Gigy Money tulia. Mwache mwenzako. Kumbe ushaachwa unahangaika. Usitafute ugomvi wa bure. Kuna watu wengine watafuta ugomvi hivyo.
Unamshauri nini naye sasa hivi na kwenye huba zito na Pacome?
Waendelee. Jamani, kuleni raha.
Yeah.
Kuleni raha mpaka mchoke.
Amng'ang'anie.
Msijifiche fiche. Amng'ang'ane kama ruba. Kula raha dada, kwa sababu pia itaweza kufika wakati wana dhila zinaisha njiani. Unajua kila kitu kinaenda na muda wake. Kama damu kubwa Gigy Money muda wake ukaenda, ukawa ndio basi tena.
Umeisha.
Na sasa dada kula raha, lakini na malengo yawepo, kwa sababu hawa watu bwana hawaelewekagi.
Mimi cha kuwashauri kwamba Nai, hemu fanya mawasiliano kidogo na Mobeto, aliwezaje mpaka kufunga ndoa, alafu turudi. Tunakusubiri na wewe. Mfuate Mobeto muulize aliwezaje mpaka kufunga ndoa na Aziz Ki. Alafu tutakurudia.
Anaweza akampa miundombinu yake aliyofanya, afu yeye akaenda kufanya yasifanyike. Yule naye mwanamke atumie ufundi wake, atumie ujanja wake, apate ndoa yake. Wewe kwa sababu mimi natoka hapa nenda kumuuliza eti shoga yangu mama Mgundu ilikuwaje kwaje mpaka mzee Mgundu akakuoa? Bwana wewe.
Asokubali kushinda sio mshindani.
Yeye atumie, Yesu mwanamke atumie mbinu zake mwenyewe za kike, atumie maujanja yake, bwana Pacome achukue mzigo. Damu kubwa usimfundishe.
Ila hata ushauri basi ajisogeze sogeze.
Usimfundishe. Bwana hakuna ushauri, kwani ana ndugu sana mama zake na dada zake aende huko, ndio ale anaweza kaenda kuchukua ushauri, akabwaga huko, akachukua huko.
Sasa wakuta dada zake utakuta dada zake wote wana watoto watano watano, wote wako nyumbani. Ndoa wanaisikia kwenye bomba.
So shida, maneno sio kuzaa watoto watano kukaa nyumbani. Fundo tu fundo inatoka mdomoni na maneno kutoka kinywani. Si unanielewa? Kuzalisha watoto watano kukaa nyumbani sio tatizo. Mkubwa atabaki kwa mkubwa na atakufunza.
Alafu unaweza kukuta labda kwenye ukoo hamna leo na mtu maarufu.
Kwa sasa wewe.
Sisi mimi nia yangu, yani nia yangu nataka nione Nai akiolewa na Pacome.
Sasa kama Mungu hajataka.
Hajataka nini?
Sasa kama Mungu hajasema yule mume wake. Nakwambia mume analeta Mungu na mke anamleta Mungu. Tuache mambo mengi, acha umbea.
Mimi tena. Tupo kwenye Zilizokiki MC Mamu, na jana tulileta swala la dada yetu Yami. Kwamba watu wanauliza sasa anaishije, na kwa taarifa za chini chini inasemekana yuko chini ya uangalizi na ameweza kunyang'anywa simu pia.
Yaani ukisema uangalizi, uangalizi gani? Chini ya polisi au uangalizi?
Yaani uangalizi wa familia na watu wa karibu, yani wa kumkea zaidi. Sijui unaelewa. Na simu ameweza sasa hivi kumnyang'anya.
Yaani kwa sababu alisema atajiua.
Yani hayuko vizuri. Hayuko vizuri kutokana na pia maneno yake aliyoyaandika Instagram. Kwa hiyo kama una chochote cha kujazia hapo
Hasa kama mtu mwenyewe kasema atajiua. Kwa hiyo wanamlinda kwa sababu asijiue au kwa sababu ya nini?
Yaani yule kwanza ni ashakuwa msanii, sawa, ni kioo cha jamii. Ukiachilia mbali hilo, pia ile alivyotype kwenye Instagram kwamba anataka kujiua si nani, ilileta kidogo ukakasi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndio kama hivyo, ilibidi kumpokonya simu asije tena akaandika vitu vingine ambavyo vitaleta taharuki kwenye jamii.
Kwa hiyo ina maana ile simu alompokonya au wazazi na ndugu. Kwa hiyo ina maana simu ile washampokonya, ina maana ndio itamzuia asijiue.
Ndio maana nakwambiaje, yupo kwenye uangalizi. Yaani licha ya kumnyang'anya simu pia yuko karibu naye. Yaani masuala unajua kama mgonjwa si unabidi awe na mtu wa karibu kwamba sasa hivi anasikia njaa, labda anahitaji kula nini, anahitaji kula nini.
Hapa.
Kwa hiyo sijajua kama yupo chini ya ana daktari wa saikolojia kumweka sawa. Unajua pia ukiwa na stress sana saa nyingine analeta shida. Inabidi ndio wale unaambiwa inabidi utafutiwe mwana saikolojia akuweke sawa. Kwa hiyo chini ya uangalizi huo, kama kuna daktari wa masuala ya saikolojia ya akili au mtu wa ushauri, sijajua, lakini ndio hivyo anaangaliwa sana.
Kwa mimi bado sijaelewa. Yaani mtu anamwangalia kwa sababu mtu mwenyewe akasema atajiua. Kwa ina maana pao wanamwangalia mradi asijiue. Ina maana wale wanalinda yule asijiue. Sikiza nikwambie baba.
Kujiua, yani kujiua kutokana na hali aliyopitia. Yani ndio ile mtu anakata tamaa, yani anatoa vitu ambavyo hakutegemea au anaweza kuongea maneno ambayo hajategemea. Sio, unaelewa?
Sasa yeye mwenyewe mpaka anakuja kufikia stage ya kusema mimi wewe unataka kujiua. Kwanza anayejiua anaandikaga nani message anatuma watu huko mitandaoni sijui. Anajiua anasema jamani, twende kwenye ukweli. Hivyo sasa ushaona maisha yamekubana kabisa, amekushika kolomeo. Hivyo unaweza kutoa, unaweza kuambia tu bila jiua. Hivyo jamani, ami wana asituchanganye. Asa asituchanganye, asa kuumiza akili za watu. Yeye bwana kama unaona bwana muda umefika, yani yeye aende kimya kimya, ajitafute mwenyewe. Hivi anajiua anasema anakupa shida tu watu wamlinde hapo muda wote bwana. Analindwa vipi mtu mzima analindwa? Watu waenda kufanya shughuli zao bwana. Yeye akishajiona mambo haya asirudie tena. Yeye kimya kimya. Aende atakafanya shughuli yake huko.
Kwa hiyo unamshauri nini?
Asisumbue watu. Anajua asemi. Kwa hiyo aache watu tunamlinda. Alinde mtu mzima analindwa eti kisa kutaka kujiua. Wamwache uone kama kajiue huko.